Yanga icheze vizuri, na hatukutaka sisi kuingia kabisa kwenye huo mjadala kwa sababu una manufaa makubwa na taasisi yetu kuliko hasara. Hasara ni hizo kelele tu za mitandaoni na ndio hasara yenyewe hiyo, lakini ukifanya tathmini vizuri, huu mjadala na hasara zake una faida kwetu. Mwalimu atajiandaa vizuri, hawa wachezaji wapya watajua wamekuja hapa, wamekuja kama Real Madrid ya Afrika hapa. Unashinda goli tatu na watu wamenuna. This is Young Africans Sports Club. So unashinda goli moja unakuwa sherehe. Goli tatu mtu anakufa, clean sheet zinafuatana namna hii, halafu watu hawana furaha. Hiyo ndo Yanga. Yaani mimi am very proud na hiyo mjadala yenu hiyo. Inaonyesha how big Young Africans tupo. Ingekuwa ni timu ya kawaida kawaida hii inampiga mtu goli tatu hapa, ingekuwa sherehe sasa hivi. Lakini hiyo ina prove kwamba hii taasisi ni kubwa. Young Africans ndio Real Madrid ya hapa Afrika. Kwa Tanzania hapa ndio kioo cha ubora wa mpira. Ndio maana Yanga ikiwa kidogo hivi hamna mtu atalala, kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea kwake. Sisi tumemfunga Pamba goli tatu, uchambuzi Yanga icheze vizuri. Iko timu moja hapa imecheza na watu 11 tu, hamna sabu. Ah bwana, bleach zimewapendeza. Wameng'aa kweli kwenye bleach, mtu anachambua bleach. That's the difference. Yaani hiyo ndo tofauti ya Young Africans na timu nyingine. Na sisi we are happy na hiyo mijadala. Endeleeni, inatumotivate na inaijenga timu kuwa imara zaidi. Kwa hiyo kesho, kwa hizi wiki mbili ambazo mwalimu amekaa na timu yake na safiri nayo, ameshajua nguo yake ya sikukuu ni ipi. Na ametuambia viongozi, kesho tunakwenda kuivaa nguo yetu ya sikukuu Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tumekuja na slogan inayosema mfumo umekubali. Tumesha test vitu vimeshakubali. Kwa hiyo kesho inshallah tunakwenda kufungulia sabusta zetu. Na ndio maana nina uhakika 100% msipoona mafuriko kesho, pangeni foleni hapa wote. Na wanaonisikia pangeni foleni hapa. Mnaniwamba makofi mmoja mmoja hapa. Mmetudanganya, mmetudanganya. Mimi sidanganyagi. Sababu najua mpira na naona kesho tunakwenda kucheza mechi kweli. Tunataka tu qualify kwenye hii round inshallah, kwenda round ijayo kikubwa na kibabe.